Sio mwanafunzi unafanya kitu kidogo sana, kitu kidogo sana cha student movement unataka kukifanya kwamba it is a war against the student and the government. Why do you do? Why would you look like that? Eti mwanafunzi afanye student movement alafu anataka kufanya kama yeye ni adui wa serikali. Wewe, can the government spend his precious time kushughulika na student movement? Wengine hawajafuatilia historia wanadhania student movement zinaanza sasa hivi. Tena sasa hivi zimeshapoa. Mimi nilikuwa nikisimama Revo Square pale, I was called by the name of Chief. Fuatilieni. Mimi watu wamekuja kujua jina langu niko huku serikalini. Nilikuwa naitwa Chief kwenye student movement, ilikuwa si jambo. Shaimba Solidarity Forever, Chief utamuona tu pale. I was very good at the student movement. Lakini it is student movement against national agendas, not hii ya kutaka kutengeneza hizi ambazo watu wanatafuta kila dirisha la kutengeneza bad image ya government, and you became part of that one. Kama rafiki yangu nilitaka nimuone sana leo hapa Nondo, eti anasema waziri ajiuzuru, alafu amekaa baada ya muda fulani. Mimi hata sikujua kama anasema waziri wa mambo ya ndani, nilidhania labda waziri wa Daruso ama wapi kule. Baadaye anasema anataka kulink dots kwamba what is that nonsense? Tuna serious issues za kiserikali ambazo Mtanzania yeyote bila kujali chama chake unatakiwa usimame na rais kwa hatua zile alizochukua. Siku ya kampeni is another thing, lakini vitu ambavyo rais anafanya na ni generation, ni urithi kwa Watanzania now and tomorrow. You need to stand with him. Mitihani mingapi kila wakati tulikuwa tunafanya tunaambiwa reli ya kati ilijengwa mnamo mwaka na unaanza kutaja miaka, alafu Wajerumani, B Waingereza, C Waarabu. Sasa mtoto wa Kiafrika anajenga, mtoto wa maskini anajenga reli kwa kodi za Watanzania, alafu wewe usimame tu ukae na those who are tarnishing his image. Ni mzalendo wa aina gani wewe ambaye hata ujivunii historia ambayo itabaki nawe hata yeye baada ya kuwa amestaafu? Kuwa mwema, kuwa kijana mwema kwenye vyuo vikuu sio kuwa kimya. Ni kuonesha tofauti by content. Content. Hivyo ndivyo mara zote vyuo vikuu vimekuwa. Unaonesha tofauti kwa content. Zinatokea ajenda ambazo ni za kitaifa, viongozi wa vyuo vikuu pamoja na wanafunzi tunategemea waoneshe tofauti by content. Mnaonesha utofauti kwa kwamba nini ni wa vyuo. Kwa mfano huwa yanajitokeza mambo ambayo yanahusu mambo ya kitaifa, na wewe kwenye field yako unalijua hilo. Hiyo ndiyo tofauti ambayo unatakiwa to show your existence, kuonesha presence yako. Sio unaonesha tofauti kwa kiongozi wa chuo kwamba wewe unaweza ukawa na ujasiri wa kutukana rais, wa kutukana serikali. Ni sifa, lakini ni sifa ya kijinga. Wewe unatakiwa kuonesha tofauti kwa content. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa mfano, kuna muda ilikuwa inatakiwa isainiwe nini treaty ya EPA. Wasomi ndio unatakiwa unaonesha content kwenye uchambuzi, unasema this one has a burden to our nation. Unajitokeza. Kuna masuala yanajitokeza kadha wa kadha, mengine ya ushoga. Huwezi ukasema kwamba wewe unataka kuwa na adabu, unakaa kimya, hauonekani wewe lipi ni lipi. It can't be. Ukiona mwanazuoni naye ana complain kama layman, kuna kasoro. Pana kasoro. Pana kasoro. Ukiona mwanazuoni naye halioni hilo, pana kasoro. Ukiona mwanazuoni naye anataka kufanya yale ambayo the enemies of our country wangetamani yawe, pana kasoro. Kwa mfano, rais amechukua hatua kubwa sana ambayo inahitaji ujasiri sana kufanya, na sio kila kiongozi anaweza kufanya, na wala hatusemei viongozi waliopita, si kwamba wao hawakuona. Inahitaji ujasiri. Ameonyesha tofauti yake kwenda kufumua mikataba kwenye rasilimali za nchi hii.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John.
Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Yeah, naitwa Lulu Diva Divana the Sexy Lady. Kupata habari zangu na mastaa wengine na ishu zote za mjini, unaweza kudownload app ya Global Publishers ukapata habari zote kiurahisi kupitia kiganja chako. Unapata habari zote kupitia mkononi mwako, ni kudownload app ya Global Publishers.